Kama tuko hapa katika ulimwengu tunajaa taabu, na ile taabu kusema wakati tutakapopumzika ni wakati tutakapoaga dunia, kwa maana taabu ya mwanadamu hapa chini ya jua inajaa machozi. Bwana asifiwe. Na wewe unaweza kuwa katika dunia hii usijisifu, kwa maana ujue kama miaka yako ya kuishi hapa chini ya jua ni midogo sana. Na ndio maana Biblia inasema wakati tunapokuwa wazima ni lazima tumfanyizie Mungu kazi, kwa maana haya yote tunayoyafanya hapa, hii tabu tunayopitia hamu, siku moja tutapanguzwa machozi. Na machozi tutaipanguzwa kwa ajili ya nini? Kwa kazi unayoifanyizia Mungu. Hapana kazi tunayoifanya hapa katikati, kazi tunayotumika kutafuta maisha. Jua ile kazi haiandikiwa katika Biblia. Kazi inayoandikiwa ni ile unayotumikia Mungu, ile unayojitoa katika kufanya huduma, kuhimiza watu. Kwa maana maisha yetu tunayokuwa nayo katika dunia ni mafupi tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana maisha tunayokuwa nayo hapa duniani ni mafupi, inajaa tabu. Juu ukikaa kunyumba leo hauendi kazini, hautapata mkate. Na ndio maana mwanaume, kwa maana walituita mwanaume. Na Biblia wakati Mungu alipoumba Adamu, aliumba mwanaume ndio wa kwanza. Na wakati mwanaume ndio wa kwanza, na wakati Adamu alipokosea, mwanaume ndiyo aliyokuwa wa kwanza kushutumiwa. Bwana asifiwe. Na sisi wanaume ni lazima tufanye kazi ya Mungu, kwa maana maisha yetu tunayokuwa nayo hapa chini ya jua ni machache, tena yanajaa taabu. Na wewe unayokuwa hapa ndugu yangu, hii maisha tunayoishi ni maisha ya muda, ni maisha ya muda. Tuko katika safari na tuko wapitaji. Ni lazima tumtumikie Mungu wakati tukingaliki na nguvu. Ni lazima tufanye kazi ya Mungu, kwa maana ndiyo kazi watatuuliza. Hawatakuuliza ulikuwa na kazi gani ulimwenguni. Hautasema nilikuwa nafanya biashara. Wakikuuliza hautasema mie nilikuwa nabeba biashara kutoka fasi fulani na beba fasi fulani. Lakini kazi utakupresente kwa Mungu ni kusema niliokoa nafsi, nilibeba watu kwa Mungu, nilibeba nafsi zilizopotea nikazirejesha kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila anayokuwa hapa jue kama maisha tunayoishi duniani ni mafupi sana na yanajaa taabu. Hata uwe tajiri, taabu uko nayo, kwa maana watajiri hawalali kila wakati, nao wanawaza nini kesho nitafanya nini jue nikuwe milionia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni taabu, jua haulali usingizi, maisha yako yote uko nawaza nini kesho na mimi waniite ni mtu fulani. Ndio maana Biblia inasema tufanye kazi ya Mungu. Baba aliyetuacha kazi yake amemaliza. Kama alikuwa anafanya kazi ya Mungu kanisani, Mungu ndio anajua. Kazi yoyote alikuwa anafanya kule nyumbani, Mungu ndio anajua. Lakini siku ya leo tunasambaza kilio. Ujue sasa wewe kazi gani unayofanya katika ulimwengu hii. Siku utakapoaga dunia watakuuliza kazi gani uliyoifanya. Ndio maana kila wakati tuko tunahimizana, wakati tunafika wakati muda kama huyu tunahimizana kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Juu hivi vitu yote tuko navyo hapa. Kuna wimbo mmoja anasema vya dunia vyote vitabaki. Na ukiangalia hata uwe milionia hakuna mwanaendaka na kitu yake. Anaendaka gisi alivyokuja kutumbo ya mama yake na ndio gisi anaendaka. Wakikusikilia huruma ndio atakuzia koti ya bei na mashoksi. Wanakuvalisha unaenda navyo. Lakini pesa, dhahabu vyote vinabaki, watu wengine wanakia yuko wana enjoy. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana tuko tunahimizana wandugu, siku huko kutakapokwenda, kazi gani utaenda kuonesha Mungu nilikufanyia kazi ulimwenguni? Matunda gani utaenda kusema mimi kazi yangu nilikuwa nikifanya duniani ni kazi hii? Bwana asifiwe. Kwa maana sisi vijana tuko tunaangalia kukiwa na mwili unasikia unavaa koti na Inabamba kumwili, unasema mie ndiyo mimi. Lakini siku kishafika, papa haikuwa tena kijana. Jina kama walikuwa nakuita Manyema, watakuita nani? Maiti. Bwana asifiwe. Na hata ndugu yako ule wa karibu atakukimbia na kuambia sema ashakuwa nini? Maiti. Na ndio maana kama tuko wazima, tufanye kazi ya Mungu. Tufanye kazi ile itapendeza wengine, kuleta nafsi zilizopotea kwa Mungu. Kwa maana kaka yetu amefanya kazi yake nyumbani, amemaliza safari yake. Inayobaki ni kwetu. Inayobaki ni kwetu. Na kazi tutakwenda kuipresente kwa Mungu ni ile kazi tunayomtumikia hapa chini ya jua. Hatutampresente kazi ya kunyoa, hatutampresente kazi ya biashara. Tutapresente ni kazi ya kuleta nafsi zile zilizopotea. Kwa maana mtu akisha kufa katika dhambi anapotea, lakini mtu akikufa katika mikono ya Mungu anachunga uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi tulio hai kunabaki teme yetu. Teme yetu sasa. Juu hapa ule amemaliza, na kesho yake watamkumbukia kwa nini? Wajukuu na watoto aliacha. Lakini jina inakwenda. Sasa jina gani utaenda presenter kule mbele? Kazi gani utaenda presenter kwa Mungu? Yenye uliofanya, kazi gani uliofanya katika ulimwengu huu? Tunalilia kazi. Kwa maana tujue kama maisha tunayoishi hapa ni maisha ya tabu. Inajaa tabu, na miaka mwanadamu kuishi katika ulimwengu ni michache. Ni michache. Ukipata neema kwa leo unafikisha miaka 60, 70 ni neema. Ukienda pale kwenye makaburi ukiangalia watu wengi kwa leo ni 40, 30, 25. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda pale pale uangalie kule banaandika ni miaka midogo sana. Ni wachache huko nafikisha miaka 80, 90 ni wachache. Kwa ajili ya nini? Ni nyakati tunayokuwa ni nyakati za mwisho, dhambi inakuwa mingi. Sasa kama sisi vijana hatumwogopi tena Mungu, tunajua tunakuwa tunakamata kila kitu kama kawaida. Na ndio maana tujue kama kazi tutakwenda kuipresente ni ile kazi tunayofanya kumtumikia Mungu. Ndio maana tuko kama hapa siku ya leo tunakuja kwa ajili ya kuomboleza. Na kuomboleza tunayoomboleza ni kuambiana ukweli kwa ajili ya neno la Mungu. Safari yenye tunayokuwa nayo ni safari chache inayobaki. Na kama uko hapa ndugu yangu, uanze kujiandaa kufanya kazi ya Mungu kwa hii muda mchache unayokuwa nayo. Hii muda mchache inayojaa taabu na shida, uanze kujiandaa. Kwa maana ndio kazi utakwenda kuonesha Mungu, nilifanya kazi ya huduma kanisani, nilihimiza watu kanisani, nilihimiza watu. Haiko kuingia kanisani tu, kwa kutafuta zile kondoo unasukumia kanisani kwa matendo yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo yako mazuri yanahimiza watu, lakini ukiwa na matendo mabaya yanavunja watu hata kuja kanisani. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Karibu kwa familia. Acha twende kuomba Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunashukuru kwa neno ya leo Bwana. Acha wewe mwenyewe Bwana, tunakwenda kuacha mikononi mwako. Tunaingia katika kipindi ya pili Bwana, ni kipindi ya familia. Acha Bwana tuongoze kwa ajili ya familia. Acha Bwana yote itakapopitikana hapa, ipitikane chini ya uvuli wa damu yako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunakwenda kuacha programu yote mikononi mwako. Amen. Karibu kwa ajili ya familia. Karibu kwa ajili ya familia.
Hamjambo. Ndio, tutasema juu ya maisha ya marehemu mbele ya kuanza kila kitu. Maisha ya marehemu. Marehemu alizaliwa Karuningu mnamo mwaka wa 1960, 1960.
Majina. Baada ya kuzaliwa akapewa majina yafuatayo: Makuba Rubingi Peter. Wazazi: baba yake aliitwa Rubingi wa jamaa ya Banyamganga. Mama yake aliitwa kwa majina Tosha wa jamaa la Banyakatanda. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi yani 5e primaire pa EP Runingu. Kazi. Marehemu alikuwa mlimaji. Ndoa. Marehemu alioa mke wake wa kwanza akazaa naye watoto 9, wavulana watatu na wasichana 6. Waliofariki mvulana mmoja na msichana mmoja, akaacha watoto 7. Kisha hapo tena akaoa mwanamke wa pili akazaa naye watoto 6. Marehemu kwa ujumla familia aliacha ya watu 44, 44. Watoto wake pamoja na wajukuu ndio wanafika 44. Magonjwa.
Sorry.
Marehemu alisumbuliwa
No. Okay.
na magonjwa yafuatayo.
Bye.
Ilikuwa ni mguu ambayo ilikuwa ilimtatiza na ilikuwa ni tatizo la mlonge, na alipotunziwa katika magonjwa hiyo iliyomtatiza ya mlonge, alienda mahali mbalimbali kwenye hospitali ili watunziwe, lakini haikufanyikiwa. Kifo. Marehemu alikufa na tatizo la mlonge. Ndiyo maisha ya marehemu hiyo. Tunaisoma maisha ya marehemu kwa mafupi sababu hatukupata yote. Taturumia sababu kutauliza pengine haikusikilika, lakini ni haya machache tulipata. Tutaitisha familia kama iko na neno, watuambie neno kidogo familia. Karibu.
Yeah, yeah, yeah. Okay.
Tunasimama, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kutuomboleza na tunashukuru kwa mengi sana. Mzee wetu alituacha, aliumwa kitambo sana, kwa tuko tunajitahidi kwa kumtunza matunzo fulani fulani, ila ndio hivyo akatuacha. Kwa niaba ya familia tunashukuru kwanza mase yote gisi mko hapa, tunashukuru sana na tunashukuru Mungu kwa sababu haikukuwa kwa mapenzi yetu sisi, ni mpango wa Mungu. Tunashukuru kwa yote na tunashukuru nyote mlio hapa, na pia tunamwombea Mwenyezi Mungu amlinde na alinde nafsi yake. Tunashukuru sana.
Asante.
Okay.
Ndio, tutaongeza tuta mtu mwingine wa familia.
Paprika
Tumeshi karibu.
Basi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi pia nasimama hapa, yani niseme huyu mwenye amefariki hapa ni kama naweza nikasema mimi ni mjomba wake, afu tena mimi ni mkubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sijasahau, najua ameishi Burundi sana, ameishi Burundi miaka mingi sana, na wakati alipoitishwa Burundi nafikiria nilikuwa na miaka 9. Mimi nimeishi naye sana, na alikuwa ni mtu kweli mpole, alikuwa ni mtu mnyenyekevu, na alionyesha kweli upendo ndani ya familia yetu, na si yani sisi tumekomala naye kama mkubwa wetu au kama mdogo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuishi na tatizo naye, na ameanza kuzaa watoto wa kwanza amemzalia nyumbani. Tumeishi naye vizuri sana. Yani kitu naweza nikasema kweli, Mungu amlaze mahali pema, na amuhifadhi mahali pa juu. Na kingine bila kusahau, unajua wandugu, tunakuwa kwenye nyakati za mwisho, kwa maana dunia, Biblia inasema kwamba tutakuwa watu wenye kujipenda. Sasa katika hii hali inabidi tujiangalie kwanza, juu tusiingii katika malumbano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japokuwa kama wandugu yetu wanatuchukia, lakini sisi tusiwaoneshi chuki, sisi tuwaoneshe upendo, kwa maana hivi tunakuwa nyakati za mwisho. Sisi tuendelee tunaonesha upendo, lakini Mungu mwenyewe ndiye atatupigania na haya yote yatapita.
Amen.
Ya. Kwa hiyo ni kwa hiyo mafupi tu naongea, na Mungu awabariki. Amen.
Ndio, hatutakosa kusema kuita ambaye atakayetoa neno kama vile mtu wa community hapa Lusikisiki wasema Kiswahili. Tunaomba mtu mmoja wa community, ndugu Rashidi. Sawa. Samani. Basi kama hayupo,
Hakuna neno jambo.
Oh, eti hakuna neno. Basi tutaomba neno ya tusikilizane basi kidogo. Tusikilizane kidogo. Tutaomba neno ya kijana wake ambaye aliye hapa, ndugu Esi, atatoa neno kidogo tu, neno fupi, na mengine tuendelee. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natoa shukrani za dhati kwenu kunisapoti kuanzia siku ya pili mpaka leo. Upendo mnaonesha, msishie hapa. Msishie hapa. Muendelee kuonyesha upendo na wengine na wengine na wengine na wengine. Kuanzia mzee kuacha siku ya pili. Watu fulani fulani wakiwa wananisapoti. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nasema asante sana.
Ndio. Basi tutulie pasi moyo wa ndugu kwa kusubiri maji kidogo ambayo itakayopitishwa hapa kwa kila mmoja. Ningeomba watu wawe wenye kutulia sababu ya hali ambayo tuko nayo. Tufanye kiustaarabu, tusitie fuyo ili tuonekane kama tunafanya hatua ya msiba. Lakini nitaomba kumrudisha tena mtu mmoja ambaye alikuwa hayupo, eti ndio msemwa mwenye anasemaga, msemaji ndugu Marekani. Kwa ufupi, karibu.
Marekani nimekuya.
Natangulia kwanza, asalamu alaykum kwenye Islamu. Kwa Kristo Bwana asifiwe. Mimi nakuja kama mmoja wa wasemaji wa Kiswahili hapa. Hichi msiba ni wa kwetu wote, tunajua ratiba yetu gisi inaendeleaga hapa. Sasa kwa hiyo mtatuvumilia kidogo.
Sawa sawa. Basi tusikie basi, kama tulisema tufanye ustaarabu, twende kwa ustaarabu kweli. Tutaomba mtumishi ataombea chakula. Karibu mtumishi.
Tunakibariki chakula hiki, bariki mifuko iliyotoa na wale ambao watakwenda kutumia kafanyike afya kwa miili yao katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hiyo ni yake hiyo.
Subiri basi kidogo tuanze gabua tu chakula.
Asa Prince.
Nani? Tonto.
Kama najisikia kama nyumbani.
Kuya kwanza.
Hapa mda chakula hapa. Na balo. Hamtapata takeaway kama ametoa hela hapa. Hamtapata takeaway ametoa hela. Hamtapata takeaway ametoa hela. Hamtapata bure sana.
Na uto tuona huyu pesa na kicha betu kile tamu na tembeza
Basi mfiaka na Biblia yake.
Kisha kwa miwa ni kama Mungu pata ni kama madakaka na sie tuko jua nini. Nani? Ah, siwezi kala pale. Tetoli enda pale jua yote kawe.
Yani. Ay,
Watapigana makofi hapo. Wote wanapigana makofi.
Eh.
Eti unani telefoni kule. George
Subiria wapite pite na nani?
Wewe nani telefoni kwa Wewe kamera.
Eh? Oh, ni kake.